Mheshimiwa anauliza, je, lini serikali itamalizia ujenzi wa zahanati 12 zilizojengwa kwa nguvu za wananchi katika halmashauri ya Sengerema?
Mheshimiwa Spika, naomba swali lake namba 261 lipate majibu.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, serikali inaendelea kutenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma ya zahanati yaliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi, ambapo katika kipindi cha mwaka wa fedha 2020/21 hadi 2022/23 serikali imetoa jumla ya shilingi bilioni 89.9 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 1798 ya zahanati kote nchini. Katika kipindi hicho, halmashauri ya Sengerema ilipelekewa shilingi milioni 350 kwa ajili ya ujenzi wa maboma 7 ya zahanati ambayo yamekamilika na zahanati hizo zinatoa huduma. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2023/24 serikali imetenga shilingi bilioni 18.8 kwa ajili ya ukamilishaji wa maboma 376 ya zahanati, ambapo halmashauri ya Sengerema imepelekewa shilingi milioni 100 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati za Nyasigu na Tabaruaka. Ukamilishaji wa zahanati nyingine utaendelea kufanyika kwa awamu. Asante.
Mheshimiwa Angeline Mabula, swali la nyongeza.
Kwa kuwa serikali imekuwa ikipeleka pesa ikiwa imechelewa na nguvu za wananchi mara nyingi wanakata tamaa kwa kazi kubwa inayofanywa. Je, serikali inatuhakikishaje kwamba pale ambapo jamii inakuwa imeshatimiza wajibu wake kwa kufanya maendeleo kama wanavyopanga wenyewe, watapeleka hela kwa wakati? Swali la pili, pamoja na haya maboma yaliyosemwa, lakini kuna zahanati za serikali ambazo vituo vya afya vya serikali ambavyo vimeanzishwa lakini miundombinu yake haijakamilika. Je, nayo iko katika mpango ambao Mheshimiwa Waziri amesema wa ukamilishaji wa maeneo yote?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Kwanza naomba nianze kwa kumhakikishia tu Mheshimiwa mbunge kwamba kimsingi serikali haipeleki fedha za kukamilisha maboma kwa kuchelewa. Changamoto ambayo tumeiona na tulishapeleka maelekezo kupitia makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi kwamba ujenzi wa maboma lazima uratibiwe. Kumekuwa na utaratibu wa ujenzi wa maboma kiholela. Kila mmoja anaamua leo anaanza kujenga boma kabla taarifa hazijafika ngazi ya mkurugenzi, hazijafika ngazi ya katibu tawala mkoa wala ofisi ya Rais TAMISEMI haijapata taarifa hizo. Kwa naomba nitumie nafasi hii kusisitiza makatibu tawala wa mikoa na wakurugenzi kuratibu ujenzi wa maboma ili serikali ipate taarifa mapema na iweze kutenga fedha mapema badala ya kujenga kila siku kiholela na mwisho wa siku majengo yale yanakaa muda mrefu. Lakini niwashukuru Mheshimiwa mbunge kwamba serikali maboma yote ambayo yamekamilika, kwa mfano kwa mwaka wa fedha 21/22 mpaka 22/23 Dr. Samia Suluhu Hassan ametenga zaidi ya bilioni 90 kwa ajili ya ujenzi wa maboma zaidi ya 1788. Lakini mwaka huu wa fedha tunaoongea zaidi ya bilioni 19 zimetengwa kwa ajili ya maboma. Kwa hiyo niwahakikishie kwamba tutaendelea kutenga fedha kwa ajili ya kukamilisha maboma hayo. Lakini pili, kuhusiana na vituo vya afya ambavyo vimejengwa na vina majengo pungufu ya yale yanayohitajika. Vipo vituo ambavyo havina mawodi ya wanaume, wanawake, watoto na majengo mengine. Serikali imeendelea kukamilisha kwa awamu na niwahakikishie kwamba tutaweka mpango huo na ni endelevu kuhakikisha kwamba maboma hayo yanakamilika. Asante.